Duniani kuna ndoa, ila ndoa yenye mke kama huyu ni mzigo. Kama ndoa ingekuwa bidhaa, basi wanawake wangeinunua kwa gharama kubwa sana. Leo utu na thamani ya mwanamke pasipo kujali elimu au pesa imebaki kwenye kuolewa. Heko kwenu wenye ndoa zenu, mmeshinda vita hii. Lakini wapo ambao swala la ndoa ni giza, hawadhani wala kuota, roho juu wakisaka fungu lao. Cha ajabu, wapo wanawake wapumbavu, wajinga na wasiojali. Ama kweli upele humwota asiye na kucha. Wapendwa, mke umeolewa, kununanuna kama king'amuzi kimekosa kifurushi. Mke ukikosewa kidogo hautafuti suluhu, ila unakuwa bubu. Hicho ni kiburi, ujinga na upumbavu pamoja. Umekwazwa ni sawa, ila mwezi mzima haumwongeleshi mumeo, ukitoka hauagi, humpikii mumeo, na kazi zote unamzilia binti wa kazi. Da, inachoma sana ukifikiria hii. Usidhani mumeo ni mjinga au umemwokota. Kuna sampo za wanaume, si wasemaji, ila ni wafanyaji wa taratibu. Kwani unajua ni mabinti wangapi wanamhitaji mumeo? Wangapi wanatamani wangekuwa wewe? Mbona unawaangusha? Wakiovertake wape nafasi. Jimbo lazima liishi kwa hadhi yake. Leo mwanamke upo kwenye ndoa, hauhitaji unyumba mpaka ujisikie, hata miezi ipite. Hakika wewe kikombe unachokitafuta utakinywea. Kuolewa ni kuvaa utumishi kwa upendo. Mwanamke pambo la nyumba. Sasa ua gani limekunjamana? Litoe sebuleni, tupa motoni. Likiwa jivu weka kwenye shina la nyanya. Nyanya nayo ikizaa, chuma nyanya kula. Narudia tena, mumeo kubaki na kuangalia si mjinga. Piga gharama ya ujenzi kabla ya kuanza kujenga mnara. Inawezekana usinielewe, ila unachokifanya kina matokeo yake. Yaani umeolewa alafu unaona kama ilikuwa lazima uolewe. Mama yako alikufundisha hivyo. Poleni wanaume wenye ndoa machela kama hizi. Kuna wanawake ndoa zao hata hospitali haiwezi kuponya, tayari zipo kwenye kitanda kwenda mocholi. Kesho mwanamke uanze kulia, nani atakusikiliza? Utakuja kubadili dini, utafute upako na mizizi ili upendo urudi, ila itashindikana. Kuna wanawake wenzako wanaohitaji mume japo wa kumpa maji ya kunywa na kumpa pole na kazi akirejea nyumbani hawajapata, alafu wewe unachezea shilingi kwenye tundu la choo. Ama kweli nyani halioni kundule. Kama unayefanya haya si kwamba umemwokota, upo muda utajua haujui. Kuna ndoa kama nchi ingeruhusiwa watu kumiliki silaha, basi wake wangekushauriwa. Mwanaume hofu yake kwa Mungu ndio inamfanya akupe muda wa kubadilika, si kwamba umemweza. Hasa wewe mwanamke unaidhani ukinuna mumeo atakuwa na wivu kwako. Thubutu! Unadhani mwezi mzima apikiwe na house girl, kila kitu house girl, atashindwaje na kupanga kabisa? Utabadili ma house girl sana, ila tiba ya ndoa yako ni kumfanya mumeo kuwa rafiki. Kama anakukwaza, kwani wazazi hawapo? Mabaraza ya familia, kanisa au misikiti hayapo? Mwanamke mpumbavu huivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Usiseme sikusema, mtia moyo nimeshakwambia. Kazi kwako kutoyazingatia haya, urudi kusaranga mitaani au ulinde ulicho nacho. Ng'ombe huiona thamani ya mkia ukishakatwa. Nyie wenye furaha na ndoa zenu, basi Mungu awatunze. Siku moja tuonane mbinguni na Mungu awabariki. Subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo. Karibu sana.